Sasa sisi tunatazama chama taasisi. Chama taasisi matakwa yake ni nini mwaka 2025 mbele ya umma, na tuseme tukitazamana bila unafiki na tukiambiana kweli, tukiheshimu wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Mwanzoni pale tulijua mama anaenda, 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 hakuwahi kujipronounce chochote. Ikatokea pronouncement hivi kama anaikwepa hivi, ilisema atafanya, akasema nani amesema sifanyi? Ikaenda, ikaenda. Kwa mimi nilipoona siku ile tangazo limewekwa pale, nikamwambia huyu aliyotoa pendekezo na wale wamechakata pale kawatuma nani kubatilisha utaratibu wa chama chetu. Nilisikitika bwana mmoja kutoka sijui Kilimanjaro akaeleza, alikuwa mtu wa mwanzo. Mimi natizama mambo kwa mbali kwenye darubini, hafu wakamfukuza wanachama. Mnafukuza wanachama, mtu amekosoa fungu la 59 mwongozo wa chama wa 81, kukosoa na kujikosoa na kukosoana, nyenzo ya kimapinduzi, msingi kwenye chama chetu. Mnamfukuza, amekosoa, mnamfukuza. Katibu yule wa mkoa, nafikiri kama sijakosea, kipindi hicho wakati yule anafukuzwa Messi, kama sikisahau vizuri, kwa sababu nilifanya kazi mimi Musoma, mtu madhubuti, na mimi kwenye chama nimeshiriki kumpandisha daraja pamoja na wenzangu mpaka amekuwa katibu wa mkoa. Nikasema hii sio ya Messi hii. Nani mnafukuzaje mtu hivi? No. Kwenye chama lazima tuwe tuna hoja za kugongana. Ndio maana mwalimu alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine nzuri zaidi. Sasa hivi wananchi tunawaambia nini? Mama Samia amefanya kazi nzuri ya kutufikisha hapa bila matatizo. Watu walikuwa na hofu. Hii inatakiwa iwe shukurani yetu kwake ya kudumu. Kisha atuwekee utaratibu kwenye chama, hakikisha wauni wanakaa pembeni, hakuna wauni wanapenya, na baada ya hapo chama kinakuwa kipya ili twende kwa umma. Tazama sasa hivi, maana kuna kudanganyana kwenye chama chetu. Bwana, hali yetu ikoje? Mkitokea chemba hivi wanakuongea ukweli, wakirudi kwenye kikao mnaambiana uongo. Kesho kuna kamati kuu, wote mnashiriki. Mimi ni mwanachama mwenzenu, nasema kwa unyenyekevu, jiulizeni ndani ya dhamira zenu za ndani, mbele ya Mungu wenu, nyinyi watu wa Mungu, mbele ya Mungu wenu ndani, sema hali yetu ikoje? Je, chama kinataka renewal kwa maana ya kufanya mageuzi ya ndani, au tuko poa? Uko poa? Hapo anasema pole pole, unatoa wapi hizi habari? Muulizeni mzee Mangula. Mnamsikia mkasema bwana hata kwa katumwa na watu. Nimeona mchambuzi mmoja jamaa yangu anasema kulisema kuna watu nyuma yake. Sikiza nikwambie, msitafute mchawi kokote. Niko peke yangu, peke yangu na Mungu wangu. Na this time nimekuwa disappointed kwa sababu hata wazee wangu niliowaambia except mmoja, kama nao walikuwa hawaelewi hivi. Nawaambia hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Umechukua hatua gani? Sema sijaitwa. Akasema mpaka uitwe, si uende ukaseme. Kwa mimi mpaka nikasema jamani, sikilizeni, mimi ni balozi. Kama nyinyi hamsemi mimi nitasema, lakini siwezi kusema nikiwa balozi. Mama huyu ananipa mimi kula na familia yangu, siwezi tena kuwa nakula vya mama alafu naenda kusema hii kukosoa chama. Kwa nikikosoa chama namkosoa na yeye, nikikosoa serikali namkosoa na yeye. Sasa siwezi kuwa nakula vyake alafu namkosoa. Mimi naacha kazi, ndio naandika barua.
Na nimesali sana ndugu zangu, asiwaambie mtu, nimesali sana sana kabisa. Nimwambia Mungu, mimi nimeona hili haliko sawa. Mimi kwa sasa hivi nilivyo, kesho yangu migiza. Kwa hiyo mimi naishi kwa imani. Unajua imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, nimetumia labda masaa mawili au limoja na kitu kusema. Mnisamee, tulianza kwa mtihani pale mwanzoni kwa sababu ya teknolojia. Naomba sasa ikiwapendeza nitoe namba kwa wanahabari ili muweze kupiga simu muniulize maswali ili iwe shirikishi. Halafu baada ya hapo tutakuwa tunaahirisha. Nisingependa tuachane hapa bila ya kuwa na sasa ni conclude kwa maneno mengine, kwa desturi ya CCM isiyoandikwa, mwaka huu inatakiwa mwe mna wachaguzi, mwe na wagombea wengine wenye sifa, wenye uwezo kabisa, sifa, uwezo, na tukiwapeleka mbele ya umma. Mwalimu Nyerere anasema tukikwambia huyu anafaa, unajiambia mwenyewe ndani yako, unasema huyo anafaa, ndani yako huyo anafaa. 2025 vikao vinakuja. Kesho kuna kamati kuu, baadaye kuna halmashauri kuu. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu, CCM unyenyekevu, umejua ni sifa yetu mojawapo, na kusikiliza. Unasema chama sikivu, chama kinasikiliza. Msione aibu kwa sababu huyu kijana mtukutu katusema hadharani na nini. Nafahamu kwa sababu mimi nimekuwa pia sehemu ya uongozi wa chama chetu, nafahamu haiba na tabia za baadhi ya watu wengine sio nzuri na wanapotosha viongozi wetu. Yuko bwana mmoja kampelekea shida mtu, kagoma kupeleka. Kwa nini? Na hilo jambo lina hujuma hadi kwa viongozi wetu. Nafuatilia fuatilia hivi, nafuatilia fuatilia hivi, na kumbuka huyu mtu bwana hata ashai kumtukana Mwalimu Nyerere matusi. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Kwa namba yetu ni ngoja hapa. Wale wataweza kupiga simu, mimi ni